Guys, it's your mom. Hapa ndipo kuna kaofisi kangu, lakini haka kaofisi katavunjika soon. Haya, it's your mom hapa. Nataka tuongelele, unapoona video imepostiwa, usiangalie tu ukafurahia, kwa sababu wengi wanaoposti hizi video huwa wako hapa kuelimisha, japokuwa wengine huwa wanaelimisha kwa njia ya mkato. Kama hiyo picha nitaweka na video yake, nitaweka na video yake. Ukiangalia hiyo picha, hiyo video ni ndefu, lakini nimeifanya in short kwa sababu sina space ya kutosha kwenye simu yangu. Sasa nataka tujifunze kwenye hii video. Unaona, hii ni Afrika, hii ni moja kati ya nchi ya Afrika ambayo imetoka huyo ndugu yangu aliye, huyo ni content creator ambaye pia anajaribu kuelimisha kitu hapo na anafurahi, anaelimisha kwa njia nzuri na pia anapeana zawadi. Nimefurahi. Lakini hiyo zawadi si hiyo, mimi nataka tusome kulingana na picha, mazingira yanayoonekana pale. Unaona hao ni watu, hao ni wananchi na wanafanya biashara zao, wanafanya biashara zao nje. Na hiki ni chakula, kwanza hiki ni chakula. Hii ni moja kati ya nchi za Afrika ambazo huo mfano unaona hapo kwenye hiyo video ndio pia kwenye nchi zetu nyingi za Kiafrika tuko katika maisha kama haya. Yaani hatuna masoko, hatuna masoko. Chakula kinafaa kiuzwe mahali pazuri. Sijui kama baraza la jiji na wizara za afya huwa wanafanya kazi gani, mbali na kuokota ushuru, mbali na kupeleka watu mbio kuwauliza vyeti mbalimbali, huwa wanafanya kazi gani? Mnafanya kazi gani? Nataka niulize hilo swali. Kwa sababu mazingira yanayouziwa chakula si mazingira mazuri. Okay, sisi wenyewe wananchi tukiulizwa, nakumbuka 1998 serikali ilikuwa inafurusha watu wanaouza vyakula barabarani. Kulikuwa kuna watu wanauza vyakula maeneo ya Changamwe pale, wamejenga vibanda vibanda vibanda, na si Changamwe peke yake, ni Kenya nzima kwa jumla. Lakini tuelezee pale palipoathirika. Watu wakaanza kulalamika, hey, wanatufukuza, tukauze biashara wapi, tukafanyia biashara wapi? Nataka niwaambie kitu kimoja, mwangalie hiyo video kwa makini na mujifunze kitu. Kitu kikubwa kinachochangia ukosefu wa nafasi za kazi ni hivi vibiashara visivyokuwa na mwanzo wala mwisho. Yes, utasema wewe ni maskini, umeamka na 10,000 zako, unataka ukanunue nyanya, utandaze pale barabarani uuze upate 15,000. Utapata hiyo 5,000 ya haraka, lakini kwanza hutaipata kila siku na hutapata wewe peke yako, kuna siku utauza, kuna siku hutauza, na bado baraza la jiji litakupeleka mbio kwa sababu kwanza huuzii mazingira ambayo yanaruhusika kufanyia ile biashara yako. Lakini sisi wenyewe wananchi wenyewe huwa tuna midomo. Tuna midomo kwa sababu tutarudi pale pale. Kitu kinachofanya wananchi wawe na midomo ni kwa sababu ya hawa watu wanaoitwa chawa, kwa sababu hawa vijana wanaotumiwa vibaya na waheshimiwa. Na kwa nini waheshimiwa wanawatumia vibaya? Kwa sababu wao wanataka ile pesa waibe. Tumeshaona juzi mheshimiwa ameiba billions 5. Huyo ni hii season ya kuwa kila kitu kiko wazi, ndio watu wanafuatilia kwa makini. Huko nyuma walikuwa wanaiba ngapi? Na hii pesa ndio ile ile inayotolewa, unasikia serikali inasema, ina sign kabisa. Ile huwa isha sign. Kwa sababu acha niwaambie, serikali inaposema inataka kufanya kitu fulani, huwa kile kitu kiko kwenye plani, na sio plani ya ile serikali. Ni plani ambayo iliwekwa na watu waliochora ramani miaka hiyo ya mkoloni, kwamba hapa patajengwa kituo cha afya, hapa patajengwa barabara, hapa patajengwa soko. Lakini sisi kwanza unazungumza na wapwani. Kwanza sisi wapwani, ukiambiwa tu tunajengewa soko, umeanza, tumeamka. Vijana washapewa 10,000 10,000 huko, washaanza. Hatutaki soko, soko sijui linajengwa mbali huko, sijui nani ataka. Umeambiwa ile soko unajengewa wewe, kuna pesa yako pale inatumika, umeitishwa mchango, hutaki kwenda kuuza kule, hutaki lile soko. Una guarantee gani kwamba wewe utaishi mpaka uje uone faida za lile soko? Lile soko litakuwa linajengwa kwa faida ya wajukuu wako, hata sio wewe. Na pesa inayotumika pale ni pesa ya serikali. Pesa ile ya serikali bado ni ushuru wako. Kwa nini hutaki kuona maendeleo ya ushuru wako? Kwa nini? Tunaanza kupinga. Hatutaki soko. Mwenye ametuchochea tupinge kuwa serikali inaharibu pesa kujenga soko, unataka serikali iharibu pesa kufanya nini? Ikununulie Pampers? Yeye mwenyewe amekuchochea upinge pale, amejenga hoteli kubwa ya kifahari out of the city, Kikambala, mji ambao hata hautajwi, labda kuwe kuna jambo la dharura kama hivi, kwa sababu uko nje sana ya mji. Unaangalia, tuangalie kama hospitali. Hospitali zimejengwa sehemu ambapo yani mbali kabisa nje ya maeneo ya mji, lakini unaenda kule.
Serikali imejenga hospitali pale, unaenda kule kwa sababu una haja na ile hospitali. Tuangalie mashule, mashule yamejengwa nje ya miji, unaenda kule kupeleka mtoto wako kwa sababu una haja ya nini? Na ile elimu. Tuangalie nchi za nje, kwa nini nchi za nje zinaendelea? Sisi tunauza nyanya kando kando ya barabara, sisi tunauza chakula kando kando ya barabara, kwa sababu nchi za nje wanajenga manyumba. Angalieni manyumba hayo, eh? Hakuna mtu amewapatia contract ati jengeni, kuna watu watakuja kuishi hapa, lakini as long ile nyumba ikijengwa, kuna mtu ataangalia nyumba imejengwa Kwale ama Kinango, nyumba nzuri ya kifahari. Mtu anaangalia, nikichukua nyumba pale, nitafanya biashara pale, kuna nafasi ya kuweka soko, nitafungua ofisi pale. Sisi kila kitu ni kupinga, kila kitu ni kupinga. Ha, serikali inataka kuharibu hiyo pesa ijenge soko. Unataka serikali iharibu pesa kuja ikununulia Pampers? Eh? Hilo soko lenyewe limejengwa, una miaka 50, una miaka 60, unapinga. Umejua kwamba hilo soko ulikuwa unajengewa wewe ama wanajengewa wajukuu zako? Kwa hivyo mimi naomba wapwani, tabia za kupingapinga ndizo zinazoleta ukosefu wa ajira, kwa sababu hatuwezi kupata ajira. Hali ndo kama hii, unauza nyanya kando kando ya barabara. Hii biashara ya nyanya umeajiri watu wangapi? Ama inaleta uajiri wa watu wangapi? Angalieni watu watakapojenga majumba makubwa makubwa kama haya, mtu atavutiwa. Kuna watu watakuja wanataka kucheza dansi zao, kuna watu wanataka kufanya pati zao, kuna watu wanataka kuleta inaitwa nini wale watu wao kuja kuishi, nyumba zijengwe kubwa kubwa kama hivi, ziwekwe swimming pool, sio kuweka misitu ya kubaka watu, sio kuweka misitu, kwa sababu sisi wenyewe wananchi ndio tunapinga. Tumewekewa zile akili za kupinga kila kitu ili tusipate yale maendeleo, kwa sababu tunasahau. Tunasahau sisi kila kitu. Zamani hapa pwani tulikuwa tunakifuata Nairobi, kila kitu tulikuwa tunakifuata Nairobi, mpaka tukaanza kila kitu kikaanza kuboreka.
Jesus!
Kwa nini bado tunangoja maendeleo? Umesikia soko linataka kujengwa, wewe mwenyewe huna hata hiyo ramani, hujui pwani inafaa iwe na masoko mangapi, hujui. Serikali imesema inatoa bilioni kadhaa kujenga soko, unaumwa kama vile zile pesa ni zako. Serikali inataka kutoa bilioni kadhaa kujenga kiwanda, unaumwa. Alafu wewe unayeumwa utarudi ulie useme hakuna nafasi za kazi. Nafasi za kazi zitatoka wapi? Nafasi za kazi zitatoka wapi? Kama hamtaki kujengewa masoko, hampatii serikali nafasi ikafanya kazi yake, mkishawekwa chumvi, mnakuwa sukari, mnakuwa limau, mnaanza kupiga kelele, alafu baadaye mnasema serikali haifanyi kazi yake. Mnataka serikali ipi? Huwa nauliza tu swali, mnataka serikali gani? Kwa sababu kila serikali itakayokuja, nakumbuka mpaka serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki ilitaka kuweka jenga soko Mombasa. Tukaanza. Na yule anayeweka chumvi ndio huyo huyo anayeiba mabilioni ya pesa. Nataka mjifunze kupitia hiyo video. Kwa nini hapa huyu kijana amekuja anataka kuwasaidia watu, kumpatia japo ni mtu mmoja zawadi kumfariji, lakini watu wamekuwa na roho mbaya kwa sababu ya maisha mabaya.